Mkurugenzi wa halmashauri ya wilaya Ludewa Sande Deogratias amewataka wakulima wilayani Ludewa mkoani Njombe kuacha kufanya kilimo cha mazoea, badala yake walime kilimo chenye tija na manufaa zaidi kibiashara ili kuweza kuhudumia watu wengi zaidi wanaotarajiwa kuwepo wilayani hapo kutokana na kuanza kwa miradi mikubwa ya chuma na makaa ya mawe. Hii ni Wasafi Media kutoka mkoa wa Njombe na mimi ni Shukran Kawogo. Mkurugenzi amesema hayo katika siku ya mkulima kwa mradi wa Care and My Agro iliyofanyika katika kata Ruhuhu wilayani Ludewa, ambapo sambamba na hilo waligawa mbolea na kutembelea shamba darasa, huku mgeni rasmi wa zoezi hilo akiwa ni mkuu wa wilaya Ludewa ambaye aliwakilishwa na kaimu katibu tawala Linus Malamba.
Sisi kama halmashauri au kama wilaya tunayo hamu sana kuona wakulima wetu wanabadilika. Nikisema kubadilika mnafahamu eh? Kutoka kwenye kile kilimo ambacho tumekizoea cha zamani kwenda kwenye kilimo chenye tija. Ninaposema kilimo chenye tija maana yake unalima eneo dogo lakini uzalishaji unakuwa nini? Mkubwa, si ndio? Na kama tutaenda kwenye kilimo chenye tija maana yake lazima tufate kanuni, taratibu za kilimo. Lakini pia niwaambie kwamba sasa hivi katika wilaya yetu huenda wengine hawafahamu, tunaenda kwenye swala la uwekezaji kwenye eneo la makaa ya mawe na chuma, tunafahamu hilo eh? Kama serikali ikilipa fidia, maana yake miradi ya makaa ya mawe pamoja na chuma inaanza. Sisi wengine tutakuwa kwenye nafasi gani kuhakikisha kwamba tunaweza kuipata fursa hii ya uwekezaji? Sijui umenielewa? Tusije kuwa baadaye watazamaji. Lazima tujipange. Hii fursa Mungu ametuletea hizi neema ya makaa ya mawe na chuma kwenye wilaya yetu si kimakosa. Lazima sisi wa kwanza wazao tufaidi. Si ndio ndugu zangu? Sasa tunafaidi vipi? Eneo la kwanza ni kujiandaa kwenye eneo la chakula. Miradi itakayoanza hii itahusisha watu wengi, maelfu na maelfu watu watakuja kuishi Ludewa. Hao watu watahitaji chakula, si ndio? Chakula nakitoa wapi? Sisi lazima tuwe wa kwanza kuweza kumiliki hii fursa. Na bahati nzuri sasa wenzetu wa KEA mmekuja katika muda mwafaka. Lazima sasa hivi tumeji hizi fursa mbili. Yaani tuangalie kwamba kuna fursa ya uwekezaji, lakini sasa hivi tunaingia kwenye swala la kilimo. Kwa hiyo tuwekeze kwenye eneo la bustani, nikitegemea nyanya, vitunguu na bidhaa zinazofanana kama hizo. Lakini pia alizeti na vyakula vingine vitahitajika kwa wingi. Kwa hiyo haitakuwa vizuri watakapofika wageni waanze kwenda Njombe, waende Ruvuma kwenda kupata chakula, wakati sisi wakazi wa hapa tupo.
Baada ya kukagua shamba hilo na kujionea maendeleo yake, na hii ndiyo kauli ya mgeni rasmi kwa wananchi.
Masasi oye! Mimi nichukue nafasi hii kusema yafuatayo. Kwanza tumesema lazima tuwashukuru ndugu zetu Care My Agro, si ndio? Kwa umoja wao kutujali watu wa tarafa ya Masasi. Katika tarafa kata 7 tumepewa kata ngapi? Kwa nini hamtwangi makofi? Ninyi Mheshimiwa Mkurugenzi, nashukuru sana nyinyi watu wa Masasi kwamba mmejitokeza, mmetembea kwa miguu, sijui mmekatisha huku wapi, huku Kiyogo, shauri zenu, lakini mmeonesha kwamba hamna uvivu, mmeitikia serikali inachosema. Mjipigie makofi wa Masasi. Sasa nataka kusema hiyo ujio wenu huo usiwe bure, na kuhakikisha mkurugenzi hawa na nyinyi My Agro Care International hawa wamekuja hapa wanamaanisha. Jua kali namna hii, wamama wamefunga viremba wanatoa jasho, lakini wamefika wapi? Kuja kujifunza, si ndio? Lakini tuna kitu ambacho mtajifunza sasa, na mimi nataka nione kwamba watu wa tarafa ya Masasi kama ambavyo Care My Agro wamewapa kipaumbele kata ngapi? Ni tarafa zima, si ndio? Watendaji wa kata, naamini ninyi na maafisa kilimo mkisimamiwa na mkurugenzi mtahakikisha kwamba hii kata au tarafa inakuwa ya mfano.
Clementina Kabaka ni afisa kilimo wa wilaya Ludewa na Daniel Mbwambo ni afisa kilimo kata ya Ruhuhu, nao wameeleza maendeleo ya mradi huo wa Care and My Agro sambamba na jitihada zinazofanyika katika kuleta matokeo chanya.
Tupo hapa leo kwa ajili ya siku ya mkulima kwa mradi wa Care and My Agro ambao ulikuwa ni mradi wa majaribio kwa miezi mitatu ambayo tunajihusisha zaidi na elimu ya uzalishaji bora wa mazao ya karanga, alizeti pamoja na bamia. Na lengo kuu la kuzalisha haya mazao ni kutatua changamoto ya upatikanaji wa mafuta pamoja na lishe. Na Tulianza mwezi wa 9 kwa kuanza kwanza kupata kwa wale wakulima viongozi CBT kupitia vikundi vya ambavyo viko chini ya maendeleo ya jamii, lakini kukawa na mafunzo pamoja na mafunzo rejea kwa maafisa ugani na baadaye kwa viongozi ngazi ya wilaya. Na baada ya yale mafunzo tulianza mashamba darasa kwa kipindi hiki cha kiangazi ili watu waweze kuona, kujifunza kwa kuona na kuweza kufikia kwenye maamuzi sahihi ni pembejeo zipi bora katika mazao hayo ambazo wanaweza wakazalisha kwa maeneo yao na yakaweza kuwapa tija.
Shamba darasa letu, demo plot yetu tuliyoiandaa, tumeiangalia na imefanya vizuri kwa kiasi chake. Matarajio yetu baada ya kufika hapo tulikofika, matarajio ni tunataka tuone mazao yatakayopatikana yakoje katika zile demo zetu, kipi katika tulichotumia mbolea au tusichotumia mbolea, kipi kimefanya vizuri, ili wananchi wetu waweze kukichukua na kukifanyia kazi.
Aidha, kwa upande wa wananchi wa tarafa ya Masasi ambao ndio wanufaika wakubwa katika mradi huu, wameeleza mapokeo yao katika kujifunza kilimo cha mazao mbalimbali yanayoelekezwa na wataalamu hao wa kilimo.
Nimejifunza namna ya upandaji wa mbegu, mstari juu ya mstari, kutenganisha mche hadi mche hadi mche. Kwa kweli nimejifunza na nimefurahia kwa majifunzo niliyoyapata shamba darasa. Kwa kweli nategemea jinsi nitavyoendelea kujifunza mbele kwenye mavuno, nitafaidika kitu zaidi katika maisha yangu nitakayoishi.
Nimejifunza mambo mengi kuhusiana na MyAgro kwa sababu kuna alizeti, kuna karanga, pia kuna bamia. Lakini mimi nimejifunza kuhusu alizeti kwa sababu kuna aina kama tatu. Kuna hiyo Chotara hybrid, kuna hiyo Super Sun na kuna hiyo nyingine. Lakini matokeo ni baada ya kujifunza pale, tumeelekezana kwamba matokeo yatakapovunwa ndipo tutakapojua kwamba mbegu nzuri ni ipi, lakini tunatarajia matarajio makubwa kwa sababu tutakapopata zile mbegu tutaenda kuzipanda katika mashamba yetu makubwa ili tupate matokeo kama kuchuja mafuta na kujikwamua kimaisha.